Mimi naamini katika vita tusichague, lakini tusipuuze pia. Tunaweza kutumia hii sindano, ukatumia na hii, ukatumia na maombi, vyote vitatu. Na hii swala la kusema rais amechoma feki, amechoma hamu ya kura, hayo ni maneno ya kipumbavu. Hayo ni maneno ya watu washenzi ambao hawajastaarabika. Kwamba rais wa nchi, shehe, askofu, viongozi wote wa dini walikuwa pale. Kama tunachoma hizo sindano tuwe mazombi au tufe. Huyo shehe mkuu yeye anaongoza watu gani kama sisi tutakufa wote Waislamu? Lakini pia taifa la Tanzania sio kisiwa. Tunasafiri 90% hapa tulipo penyewe hapa. Hatuna material hata moja inayotoka Bongo. Labda stiki. Tunaagiza nje maplate ya kuchoma mameli haya yanatoka nje. Utaagizaje kama huna kinga? Wenzetu wanataka kuchoma kinga. Kwa hiyo mwenyewe unaamua, mimi kazi zangu zinataka niende Marekani, choma. Kazi zako zinakutaka kukaa Ilemela, kaa. Wala hamna mtu anakulazimisha. Lakini wewe mwenyewe unataka kujitenga, yani watu, kwa nini uwe tofauti? Na kwa nini tuogope vaksini peke yake? Tunakunywa Panadol, tumechomwa homa ya maini. Tumechomwa homa ya maini hapa Watanzania, mbona hatujawahi kukataa? Tunakunywa dawa za kusafisha figo, zimetoka nani huko Ukerewe au zimetoka wapi? Zimetoka Ulaya. Kwa nini tunazimeza? Lakini tunatumia ya condition ya magari, hiyo inaunguruma hapo. Imetoka wapi? Kama tunaweza kuzuia dawa wakatia kwenye ya condition, ndio mtakufa wote, kufa leo utakufa kesho. Kwa mimi na imani tu kwamba tufike mahala tuaminiane. Yeye kama Wanga ameteuliwa kuja kuwa mkurugenzi, aje amejipanga tu kuja kufanya kazi. Huko hakuna nyanya nyanya, huko tunakula ugali na samaki. Kule tunakaa wanaume. Yaani huko hakuna nyanya nyanya. Unakuja kule unajua unakuja kusaidia watu. Sisi kwetu ni maskini, hatuna hata lami ya kuogea dawa. Kwa hiyo tunataka mkurugenzi competent, ukija pale uonyeshe matokeo chanya. Swala la kwamba tuligombana kwenye kuvunja nyumba ya familia yangu wala sio shida. Tutapambana kwenye kazi. Akienda vizuri mimi sina shida. Lakini akienda vibaya, afa beki afe kipa, kwani kuna shida gani? Mimi naamini tu kama rais ameamua na ameona na vyombo vimemwambia huyo ndo ananistahili kuwa mkurugenzi, inshallah mimi napokea. Lakini aje amejipanga vizuri.